Ati nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Haya, haya.
Wewe kijana, wacha hiyo, wacha hiyo. Usimpige, mwachana na yeye. Usimpige, usimpige. Wewe kijana. Polisi wacha kupatia raia pingu na tear gas wakuje kwa wacheni hiyo tabia. Kazi mzuri ni kushika hawa watu na kupeleka police station, lakini wacha kupiga huyo. Wacha kumpiga. Wewe, wacha kumpiga, wacha kumpiga. Mlete hapa, mlete hapa. Mlete, mlete hapa. Hapa, mlete juu. Haya, tosha. Vijana ria. Vijana ria. Vijana ra. Vijana team. Vijana tiaga. Vijana tiaga. Haya, tutulie kidogo mheshimiwa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo vijana oye. Tunataka kuona mtu yeyote ambaye ametumwa kuharibu hii mkutano. Leo tuko bro, utakufia hapa. Utakufia hapa. Utakufia hapa Malemba. Mimi na tuko mbaya. Tuko mbaya. Lakini ngoja vijana, vijana, vijana. Hatutaki mtu yeyote aumizwe, si ndio? Leta yeye hapa juu. Weka kwa boots, tunaenda nao Nairobi leo. Tupelekee Murkomen, tumwambie rudi nao Nairobi. Sawa? Mheshimiwa Makau, endelea.
Haya. Thank you. Halo, halo. Hapa ni wapi? Na nyinyi ni nani? Ati nani? Mimi ni. Ati mnasema nini? Wacheni niwaambie kitu moja. Mimi nimeangalia na nimepima. Tusikizane vijana. Tusikizane. Tusikizane. Nimeangalia na nimeona the spirit of Baba Amolo Odinga inaishi Babu Owino na Sifuna. Nimeangalia nikaona spirit of Baba, it is in this team. Tumeangalia na tukasema sasa nyinyi wananchi mumeonyesha heshima kuu, mumepigana na polisi, mutatuchunga, mutachunga Babu, mutachunga Sifuna, ndio hii serikali kwamba Wakenya wako na akili. Na nyinyi vijana nawaambia hivi, hizi namba zote 2027 mchukue kura na tupeleke hii serikali wapi? Tuipeleke wapi? Hawa wanatosha, hawatoshi? Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Tunaita Mheshimiwa Kimilu. Joshua Kimilu, mheshimiwa shupavu.
Aya harambee! Aya, one time, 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 one time. Sasa asante. Mimi ndio naitwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti, na tumetoka huko Ukambani, tunakuja huko tuone Kakamega. Mnasema nini? Mnasema nini? Nawaambia kama hii serikali inakuja kutuomba kura, kwanza wavuvue wale vijana wetu waliua, kwa sababu waliua vijana wetu, na hatutakubali watu wanaua vijana wetu. Harambee! Sasa watu wa ODM mnasema Babu anatosha, anatoshi? Sifuna anatosha, hatoshi? Sisi tuko pamoja na hii timu yote tuhakikishe tumekomboa hii nchi. Kwa hivyo tunaambia serikali, mmeharibu uchumi, mkaua vijana wetu, twendeni nyumbani. Asanteni sana.
Asante.